Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linatadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wakafa billahi waliya, wakafa billahi nasura, wakafa billahi hasiba, wakafa billahi wakila. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Ndugu zangu watukufu wa Islamu na wale ambao kwamba si Waislamu, ama tena tunaendeleza darasa yetu tuliyokuwa tumeipa kichwa cha habari, elimu ya matibabu. Ndugu zangu, tunaitoa elimu hii kama nilivyokushasema katika video nyingine kwamba watu wengi tunaumwa, watu wengi tuna magonjwa, magonjwa ambayo mwingine anaumwa anakwenda katika hospitali mbalimbali, lakini anakosa matibabu aliyokuwa sahihi. Maradhi yanamtesa, ugonjwa unamtesa, mwingine mpaka ufika mahala akashindwa kufanya shughuli zake, akawa yupo kitandani. Inafika mahala kama huyu mtu ndio anategemewa ndani ya familia, maana yake familia inaishi katika hali ya udhalili, familia inaishi katika hali ngumu sana, bad living condition. Tumeona ni vyema tuitumie fursa hii kwa sababu tunalenga kuisaidia jamii. Tunaposema jamii, maana yake Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu. Ndio maana mimi ndugu yenu Maalim Abdulaziz Madenge nimeamua kusoma yale aliyokuwa amenijalia Mwenyezi Mungu, na kweli Mwenyezi Mungu akanipa machache. Haya machache nataka tupeane ndugu zangu, bila kuchelewa, kwa kuwa muda ni mchache sana, muda ni mfinyu mno. Tutaendelea kueleza machache ambayo kwamba pengine Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akipenda yatakuwa msaada mkubwa sana kwenu mnaotazama kupitia video hii. Watukufu wa Islamu na wale ambao kwamba si Waislamu, Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuthibitishia pale aliposema, ma anzala Allahu da'an illa anzala lahu shifaa. Maana maneno haya ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuteremsha maradhi au akushusha maradhi au akuleta maradhi isipokuwa ameleta na dawa yake. Au Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akuleta ugonjwa katika ardhi isipokuwa ameleta na ponyo lake. Sasa huwezi kujua mpaka uingie katika taaluma hiyo ndo unaweza kujua. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ndugu yenu katika imani amenijalia kidogo kuweza kuyafahamu machache katika hayo, basi nimeona ni vyema niitumie fursa hii tuweze kupeana hayo. Muda huu kabla sijaingia katika darasa ya kueleza magonjwa yasiyoambukiza na matibabu yake, niguse tena walau jambo moja au mawili ambayo kwamba yanatusumbua, alafu tuweze kutoa definition yake pia. Labda niingie moja kwa moja muda huu kwa upande wa kina mama. Mama zetu, dada zetu, shangazi zetu, wake zetu wanasumbuliwa sana wakati mwingine na matumbo, na hasa unapofika mwezi. Wanawake wanasumbuliwa sana na matumbo. Sisi watu wa pwani tuna lugha tunasema machango au chango, lakini kuna neno la kitaalamu hapo wao linawasumbua sana tumbo wanawake. Ufika mahala hata baadhi ya wanawake hawafanyi shughuli zao zozote, hasa unapofika mwisho wa mwezi. Tunataka kutoa walau taaluma, wafanye nini ili waweze kuondokana na hali hiyo. Kwa uwezo wa Allah Tabaraka wa Taala, huyu atakayefanya hicho anaweza akapoa kabisa au kupona kabisa maradhi yake ya tumbo au maradhi ya chango. Nataka nielekeze dawa ambazo zinatuzunguka katika jamii yetu. Dawa hizi kwa mtu yeyote anayesumbuka hahitaji gharama. Yeyote anayesumbuliwa na tumbo aliyakuwa ni mwanamke, anatakiwa aende katika mti unaoitwa mnazi. Hakuna asiyeujua mnazi katika ardhi hii. Ukifika katika mnazi, usichukue majani yake, yani makuti, wala usichukue ile nazi wala madafu. Wewe unachotakiwa kuchukua ni mizizi ya mnazi. Chukua mizizi ya mnazi, mwanamama, ioshe vizuri. Baada ya kuiosha vizuri, Injika jikoni. Watu wa pwani wanatumia neno teleka. Alafu baada ya kuinjika jikoni, maana yake itakuwa imechemka kweli kweli dakika 5 au 10. Alafu yale maji chuja. Baada ya kuyachuja yale maji ndio dawa. Atakunywa mwanamama huyu mara moja kwa siku, na kama anaweza anywe mara mbili, asubuhi na jioni. Afanye hivyo kwa muda wa siku 7. Insha Allah Taala, kwa idhini ya Allah Tabaraka wa Taala, tatizo la matumbo kwa akina mama litakuwa limekwisha. Baada ya kutoa faida hiyo, sasa niingie moja kwa moja katika maradhi yasiyoambukiza. Ni maradhi gani yasiyoambukiza? Ndugu zangu, yako mengi mno, lakini muda huu saina wakati huu nataka nieleze machache katika darasa zetu nyingine zinazoendelea au katika video utakazozitazama hapo mbele nyingine, bila shaka utapata faida nyingine. Ugonjwa ambao nataka kuueleza saa hii ni ugonjwa wa pressure. Ugonjwa huu watu wengi wanasumbuka sana katika ardhi hii. Na pressure, ndugu zangu, imegawanyika katika sehemu kuu mbili. Kuna high and low blood pressure. Ugonjwa wa pili, ndugu zangu, ambao kwamba nataka niuzungumze kwa upana wake ni ugonjwa wa kisukari. Ugonjwa huu pia unatutesa watu wengi sana katika ardhi hii. Na ugonjwa huu pia umegawanyika sehemu kuu mbili, high and low diabetes. Na ugonjwa wa tatu, ndugu zangu, ni ugonjwa wa pumu. Ugonjwa huu kitaalamu unaitwa asthma. Ni magonjwa tata sana, magonjwa ambayo kama nilivyosema huko nyuma, mtu yoyote akiumwa anapata tabu sana katika hali ya matibabu, na unaweza kwenda hospital basi usipate matibabu yaliyokuwa sahihi. Kwa ushahidi wa maneno haya, ndio maana mpaka leo kuna wazee wetu, kuna ndugu zetu wanatumia vidonge vya pressure, wanatumia vidonge vya kisukari, wanatumia vidonge vya pumu, lakini mpaka leo ndugu zangu tunashuhudia kwamba hawajapoa wala hawajapona maradhi yao, bado wanaumwa. Kwa hivyo tutumie fursa hii kuwaeleza ndugu zangu watukufu wa Islamu na wale ambao kwamba si Waislamu, huenda ikawa sababu ya wao kupona maradhi yao au kupoa maradhi yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuthibitishia kwamba dawa zipo. Nataka niwathibitishie watu kwenye kitabu kinachoitwa Ar-Rahma fi Tibi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja dawa mbili. Tataja dawa gani ya kwanza, dawa gani ya pili? Dawa ya kwanza Mtume ametaja, yoyote anayesumbuliwa na presha, kisukari pamoja na pumu anatakiwa achukue majani ya mkunazi 7 yenye kuhesabika 1 2 3 4 5 6 7 7. Alafu achukue dawa Mtume kaitaja, alafu akaipa sifa. Bwana Mtume akasema dawa hiyo pia ni shifau min kulli dai, tiba ya kila ugonjwa. Katika dini yetu ya Kiislamu, kwa mafundisho ya Bwana Mtume, dawa tiba ya kila ugonjwa ziko mbili. Dawa tiba kila ugonjwa ambazo Mtume kaweka tashdidi, kaweka mkazo, ziko mbili. Kwa hivyo hii ni mojawapo. Achukue hiyo, akishachukua hiyo achanganye na mkunazi majani 7, atie kwenye maji yasiyozidi kiwango cha nusu lita, alafu baadaye achemshe jikoni dakika zake 5 au 10. Baada hapo yale maji yachuje, hanywe yote mara moja kwa wakati mmoja, yani one time. Alafu akae tena baada ya siku 7, 7 days, afanye revision, yani kwa maana marudio ya kunywa tena dawa hii. Kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala, huyo mtu atakuwa amepona kwa 100%. Pressure kipima itatoka nomo 120/80. Pressure hii hata mtu ambaye kwamba si mgonjwa anayo kwa ajili ya kuipampu damu katika mishipa. Halikadhalika mwenye ugonjwa wa kisukari itatoka nomo 6.5 au 6.5. Sukari hii hata wewe uliyekuwa mzima unanitazama saa hii kupitia video hii, maana yake unayo kwa ajili ya kutia nguvu mwili wako. Lakini mwenye pumu pia itatulia. Ndugu zangu watukufu wa Islamu na wale ambao kwamba si Waislamu, ningependa niseme jambo moja la mwisho kabla hatujaachana katika video hii. Haya mambo tunayasema kwa uchache, lakini kwa wale ambao wanataka undani wake zaidi, kwa wale ambao wanataka msaada zaidi wa ushauri wa kidaktari, wanataka msaada zaidi wa matibabu ya kisuna au matibabu asilia ambayo kwamba akayafundisha pia Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ni vyema Waonane live nami ili tuweze kusaidiana, kwa sababu katika video kama hizi tunaeleza kwa uchache wake. Unaweza ukanipigia simu nambari 0712 722 766 au unaweza kuja moja kwa moja ofisini kwangu. Kwa sasa mimi niko Dar es Salaam, Gongo la Mboto, kata Majoe. Baada ya kuyasema hayo, endelea kutazama video zetu nyingine zinazokuja. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.